Adabu ya pili, nani ambaye anastahiki kumwosha maiti? Nani? Kwa sababu kuna wakati unatokea ugomvi, anakufa maiti, anahusia atakayeniosha mimi ni shehe fulani. Watu wanafanya ugomvi, wanasema hapana, sisi ndio Ahlul Bait, sisi ndio watu wa nyumbani, tutamwosha sisi. Hata Mtume alioshwa na Ahlul Bait, watu wa nyumbani. Na alisema hili kwa sababu ni jambo nishawahi kulishuhudia, hili jambo. Sasa ni nani ambaye anafaa kumuosha maiti atangulizwe? Ni Ahlul Bait ndugu au nani? Na wanadamu wako tofauti, pako wanaume, pako wanawake. Ni nani anastahiki kumuosha mwanaume? Je, mwanamke ndio amwoshe mwanaume au mwanaume ndio amwoshe mwanaume mwenzake? Warajulu yughassiluhu arrajulu wal aula wal afdal an yukhtara litaghsili almayit thiqatun arifun bi ahkami taghsili. Mwanaume muoshe mwanaume mwenzake, na bora zaidi kutafuta na kumchagua atakayemuosha maiti wetu mtu mwaminifu anayejua habari za kuosha, mtu mwaminifu anayejua habari za kuosha. Kwa hiyo inabidi hizi sharti zikamilike mbili mwenye kuosha maiti wako awe ni mwaminifu. Mwaminifu aje? Mwaminifu sio eti Muislamu amesilimu, Muislamu eti anasali, Muislamu mcha Mungu, hatukusudii hivyo. Mwaminifu hapa tunakusudia mtu ambaye anao uwezo wa kuficha siri, mtu ambaye ni mfichaji wa siri. Ule mtu tunamuelewa ni mfichaji wa siri, sawa? Huyo ndio aoshe, na baada ya kuficha siri anajua hukumu za kuosha, ndio tumchague huyo. Leo ufichaji wa siri umekuwa mgumu. Kuna watu hata umpe siri gani, lazima kuna watu wake lazima atawaambia. Akisha anamwambia usimwambie mtu, anamwambia ishakuwa watu watatu tayari, siri ishavuja. Wako watu leo hawajui kuficha siri. Usubutu kumpa siri yako, mji mzima imesambaa. Hao watu wako hivyo. Hii si katika tabia ya Kiislamu, si katika akhlaq, si katika tabia njema. Watukufu wa Kiislamu, Uislamu unahitaji mtu awe mcha Mungu na awe na tabia njema. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaomba dua zake, Allahumma taqabbal taubati, e Allah nikubalie tauba yangu, wa mahis dhunubi, na unimalizie unisafishe na madhambi yangu, waslul sakhai masadri, niondolee beef kwenye kifua changu, niondolee husda kwenye kifua changu, niondolee mafundo kwenye kifua changu, nisimwekee mtu fundo. Wasaddid lisani, na uelekeze ulimi wangu useme mazuri. Wathabbit hujjati, nitakapotoa hoja nisaidie ieleweke. Mahalu shahidi kwenye dua, wahdini li ahsani al-akhlaq, niongoze kwenye tabia njema. La yahdi li ahsaniha illa ant, hawezi akaongoza kwenye tabia njema isipokuwa wewe. Wasrif anni sayi'aha, niweke mbali na tabia mbaya. La yasrif anni sayi'aha illa ant, hawezi kuniweka mbali isipokuwa wewe na tabia mbaya. Kwa hiyo tukufu Islam, dini inahamasisha tabia njema, kwa sababu kuna wakati mtu anaweza kuwa na dini lakini hana tabia, na mtu yuko na tabia hana dini. Sasa ukimpata mtu yuko na dini na tabia, huyo kabisa mshikilie kwa meno magego, na ndio hapa.
Yani dini ilikuwa inatangulia sehemu nyingi. Ukitazama mambo mengi ya ibada ya dini, utakutana dini inahamasisha mtu kuna vitu viwili, vigezo viwili, dini na tabia. Mnakumbuka kwenye ndoa, mlango wa ndoa, idha atakum man tardau dinahu wa khuluquhu, akikujieni mtu mnarizia dini yake na tabia, dini na tabia. Na hapa kwenye kuosha maiti, eti awe na tabia. Miongoni mwa tabia nzuri nzuri, kuficha siri. Mtu atakwambia mimi ni kabati. Sasa umeniwekea siri yako nini? Wewe mwenyewe ilikushinda kuweka, ndio unakuja kunipa mimi, usinilaumu. Mtu anakuambia hivyo. Ushampa siri, ameshakuuzagaza, unaenda kumlaumu, ewa na umetoa ile siri yangu. Sasa wewe ulishindwa kuhifadhi yako, unanipia mimi nini? Mimi mwenyewe zangu zimenichokesha, siwezi nikazihifadhi. Wallahi kuna watu wako na tabia kama hizi, tunawajua kwa majina. Mpaka mmoja akawahi kusema mimi, wallahi amesema hivyo na mimi niko shahidi namsikia. Na jina yupo mpaka hivi hai. Ukitaka kumdadisi sana ni kuelekeze kwake ukahakikishe, je, ni ukweli? Amesema kwenye mala minan nas, kwa watu wengi. Anasema hivi, mimi sina uwezo wa kuficha siri tatu, na nikijikaza sana sana ni mbili. Ukiongeza tu ya tatu lazima nitafute katika zile mbili, nitatoa wapi? Inatoka. Zinabaki mbili, lazima zibaki mbili. Nikamshangaa huyo mtu. Kwa hiyo tukufu wa Islam, anastahili kuosha maiti ni mtu ambaye ni msiri. Unajua kwa nini ni msiri? Kwa sababu kwenye maiti unaweza kwenda kumuosha mkaona hali nzito nzito zinabidi kustirika, Sheikh. Mfano ukutana maiti ana uso mweusi sana, maana hiyo ni ishara mbaya. Ukutana mtu anamuosha bwana, mbona maiti kwa hivyo, anaenda kuambia watu bwana, baba yenu alikufa vibaya, ni dalika mtu wa motoni, makosa Sheikh. Au maiti ananuka sana, hii maiti imetusumbua, inanuka kweli. Au naona kuna dosari kwenye maiti zimetokea kwenye dosari fulani, ala maiti kwa ni chafu kweli. Hayo yote ni makosa. Inabidi kumchagua mtu ambaye ni amin, indahu al-amana, iko na amana, tena awe anajua kuosha maiti. Tusitochagulia chagulia. Watu wengi si wazuri, waenda kwa unamteta na maiti ya huyo mtu kwa la la la, kwa jinsi tulivyomuosha, jinsi tulivyomuona, huyo ni motoni tu, la ilaha illallah, motoni. Au unasikia anamwambia bana, baba yenu alikufini vibaya, hata pale penye tumekuwa tunamuosha alikuwa na huzuni, wanamteta maiti. Ni makosa kutoa siri. Lolote mtakaloliona huku katika kuosha maiti lificheni, bakieni nalo kwenye nafsi, likiwa ni libaya, lakini likiwa ni lizuri, ni vizuri kulisema ili iwe ni bushra. Ewana alikufa vizuri, alikuwa yuko na tabasam. Ewana maiti tumemwosha, lakini ndo amezidi kupendeza, tumemwosha vizuri. Pakiwa habari nzuri nzuri, ni vizuri kuzizungumza ili watu waseme masha Allah, Allah mtimizie nuru, masha Allah, Allah muingize peponi, barakallahu fi, Allah mbariki, watu muombe dua kila wanapoelezea. Li'annahu hukmun shar'iyyun lahu sifatun makhsusa la yatamakkanu min tatbiqiha illa alimun biha ala alwajhi alshar'i. Kuosha maiti ni hukumu ya kisheria, ina sifa zake hasa, haiwezekani mtu azitimize mpaka yule ambaye anajua hukumu za sheria. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu, kuna umuhimu sana wa hizi darasa kuzizingatia. Aya, tumeelewa hilo jambo, lakini sasa swali linaulizwa, ni nani ambaye ni aula tumchague amuoshe maiti? Hapa tunafafanua, kwa sababu ugomvi kuna wakati unatokeaga, hasa pakiwa watu wengi wenye kuosha maiti. Unakutana labda aliyekufa maiti iko na shehe wake, labda alikuwa ni mtu wa bidaa, anachagua shehe wake wa bidaa ndio atamuosha, na watoto wake ni watu wa sunna, wanataka watu wa sunna, mashehe wa sunna ndio wamuoshe. Au mke anasema mimi najua kuosha, niachieni muoshe mume wangu. Wadogo zake wakubwa zake wanasema hapana, sisi tutamuosha mkubwa wetu au mdogo wetu. Nani ni aula aoshe maiti? Familia upande wa mama, sisi tutaosha.
Familia upande wa baba sio tutaosha. Ni nani anastahiki kuosha maiti kutangulia pindi patakapokuwa kugombania? Wayuqaddimu fi tawalli taghsili almayit wasiyuhu, yule ambaye maiti alihusia ndio akadimishwa. Anakufa maiti anahusia, huyo ndo akadimishwa. Fa idha kana almayitu qad awsa an yughassilahu shakhsun muayyan wa hadha almuayyan adlun thiqa fa innahu yuqaddamu fi tawalli taghsilihi wasiyuhu bidhalik. Ikiwa kwamba aliyekufa alihusia, mimi nitaoshwa na fulani, na huyo fulani ndo akutana ni mtu wa sunna, ni mtu mcha Mungu, ni mtu ana uaminifu, ana amana, ni msiri, huyo ndio aoshe maiti, hata akiwa ni mtu baki, hata ikiwa hachangina lolote na maiti, lakini alihusiwa yeye. Unaona kama ni kuhusia ni jambo lizito, bali hata kwenye mali yako ukihusia mali yako ya fulani mpe fungo, anampa fungo kwa kiwango ambacho sheria imekisema. Sema tu ile tabia ya kuhusia mwenye atakuwa na kuozeshea binti wako, hiyo haikubaliki. Lianna Aba Bakri radhiyallahu anhu awsa an tughasilahu imra'atuhu Asma bintu Umais. Abu Bakr radhiyallahu anhu as-Siddiq, dalili ya haya mambo, alihusia atakayeniosha mimi ni mke wangu Asma bintu Umais, ndo nioshe. Asma bintu Umais. Huyu Asma bintu Umais ni nani? Mtoto akashtuka, kumbe mamake na Aisha alikuwa anaitwa Asma, kwa sababu Abu Bakar ndio babake na Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo ikiwa mke wake ni Asma, maana yake atakuwa ndo mama yake na Aisha. Jibu hapana, hapana, hapana. Abubakar hakuoa mke mmoja. Abubakar alikuwa na wake wengi, miongoni mwao Asma bintu Umais. Huyu sio mke wake wa kwanza, si bi mkubwa. Bi mkubwa alikuwa ni Ummu Ruman, mama mkongomanga, mama yake na Aisha. Lakini huyu Asma ni katika wake zake Abubakar Siddiq, wake zake wadogo. Huyu ni yule mwanamke aliolewa na vigogo katika maswahaba watatu. Mume wake wa kwanza alikuwa ni Jaafar ibn Abi Talib, binamu yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye amekuwa kwa Najashi akajadili na Amr ibn As, akamshinda Amr ibn As angali kafiri kwa Najashi. Jaafar ibn Abi Talib aliishi na mke wake huyu mpaka waliporudi Madina kutoka Habasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma kwenye vita ya Mu'ta fi ma'dhun, akafia huko. Alipofia huko Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia familia ya Jaafar ibn Abi Talib ifanyiwe wema, Waislamu ifanyieni wema. Abubakar akafika anamstiri mke wake Asma bint Umais. Abubakar alipokufa, Ali ibn Abi Talib akafika anamstiri. Yani aliolewa na Jaafar, Jaafar akafa, akaolewa na Abubakar, Abubakar akafa, Ali mdogo wake na mke wake, mdogo wake na mume wake wa kwanza akafika na mstiri. Na Waarabu walikuwa wanafanya hichi kitu sana. Mkubwa wako akifa, mdogo anafika na mstiri mke wake ili familia isipotee. Hivyo ndio kitu Waarabu walikuwa wanafanya, na hii ni tabia njema ya kusababisha nyumba zisibaki patupu, wanawake tu bila wanaume na watoto wasipotei. Lakini kwa leo watu hawakubali. Mke mkubwa wangu hapana, hapana, itakuwa ni heshima ndogo pale, si nitakuwa simheshimu grand frere. Oye oye, hivyo ndio umuheshimu sasa, kutomstiria. Sawa eh? Kwa hiyo Abu Bakar amehusia Asma bint Umais ndo amuoshe. Akhrajahu al-Bayhaqi min hadithi Aisha. Ukilitaka hili kwenye kitabu cha al-Bayhaqi, yani hadithi ya Aisha. Falmar'atu yajuzu an tughassila zawjaha. Kwa hiyo hapa tupata faida mbili.
Faida ya kwanza ya pointi yetu, mwenye kuhusiwa ndo atanguliwe, atangulie hata kama si ndugu. Na faida ya pili, mke inajuzu amuoshe mume wake, kama anna rajula yajuzu an yughassila zawjatah, na mume inajuzu amuoshe mke wake. Wa awsa Anas radiyallahu anhu an yughassilahu Muhammad ibn Sirin. Anaweza kusema mwenye kusema, lakini hakuna dalili ya kwamba unaweza kuhusia mtu baki. Mtu baki alihusiwa na maiti ndiye atangulie kabla ya wengine wote na ndugu. Hatujaona dalili hiyo. Ndio hii hapa, Anas bin Malik radiyallahu anhu alihusia mwanafunzi wake ndio amuoshe, si mwingine Muhammad bin Sirin. Sawa, baada ya wasiyu kutangulizwa, kisha anakuja nani? Na hii watukufu wa Kiislamu, hata kwenye masala ya ndoa, masala ya ndoa ni hivyo. Ikiwa kwamba baba alihusia, baba alihusia, aliwakilisha fulani ndo aozeshe mabinti zangu, pako wakil na wasii. Wakil inakuwa muhusika ngaliki hai, basi inabidi ule mwenye kuhusiwa na baba ndo atangulia hata wa ndugu. Ikiwa baba atasema fulani ndo aozeshe mabinti wangu, hata ndugu haingii pale, tunachukua yule ambaye baba alihusia, aliwakilisha fulani ambaye aliwakilisha. Kwa tofauti ya wakil na wasii. Wakil muhusika ngali hai na wasii muhusika hayupo. Kwa hiyo haijuzu kuhusia kuozesha, lakini inajuzu kuwakilisha. Baada ya wasii, thumma yali alwasiya fi taghsili almayit abu almayit. Baada ya mwenye kuhusiwa kama hayupo baba wa aliyekufa atangulizwa. Ikiwa kwamba wako watu ambao wanataka kumuosha maiti na baba yake yupo, baba yake ni mwanaume na yeye ni mwanaume, watu wanapigania kuosha maiti, mpeni shehe fulani. Baba anasema mimi ndio nitajimoshe mwanangu. Hauna adabu na shekhe. Shekhe ndo anatangulizwa. Twakirimu ulama, tunakwambia hapana, mmekosea. Baba ndio ni aula atangulizwe, fahuwa aula bitaghsili ibnihi, baba ndio aula liikhtisasihi bilhunuwi, kwa sababu yeye ndio ana uchungu na mwanae sana, na kuosha inaomba uchungu. Ukiwa na uchungu na unayemuosha utamstiri na utamuosha vizuri kwa utulivu na utajitahidi kabisa umsafishe. Lakini yule mtu ambaye uchungu ni mdogo atakuwa anataka tu atoe njiani, atoe lawama. Washafaqati ala banihi, anakuwa na huruma sana mtoto wake baba. Kwa hiyo baba atangulizwe mbele ya shekhe. Thumma jaddahu, kisha mtu wa tatu ambaye atangulizwe pakiwa kupigania babu, kwa sababu babu ni baba. Aljaddu bimanzilati alab, babu yuko nafasi ya baba, na ndio maana wali baada ya baba atangulizwe ni babu. Ikiwa kama baba hayupo katika ndoa hiyo, baba hayupo, babu ndo anatangulia kila mtu. Sawa eh? Kama vile vile gisi alkhalatu bimanzilati al-um, mama mdogo mama mkubwa ana nafasi ya mama. Kwa hiyo nafasi ya baba achukue babu, nafasi ya mama achukue mama mdogo. Unaona hivyo? Na ndio maana wakati binti Hamza, Hamza shakufa, alipomlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba watatu wakampigania, maswahaba watatu wakampigania, kila mtu anampigania mlee yeye. Ali akasema niachie mimi nimlee, kwa sababu Hamza ni ami yangu. Na Jaafar alikuwa angaliki hai, akasema niacheni mimi nimlee. Na Zaidi akamlilia mlee. Mtume akampa atakayemlea ni mama yake mdogo.
Mama mdogo anatangulizwa. Kwa hiyo ikiwa kama hakuna baba, hakuna mama, hakuna mama, ikiwa kama hakuna baba na mama, kisha familia ya mama inampigania mtoto na familia ya baba inampigania mtoto, ipeni familia ya mama. Familia ya mama itakuwa na uchungu sana kuliko familia ya baba. Limusharakatihi lilab fi almaana almadhkur. Thumma alaqrabu falaqrabu min asabatihi. Kisha baada ya hawa watatu, mwenye kuhusiwa, baba, babu, tunafika tunatizama wa ndugu wa karibu. Wakikosekana hawa watatu, tunatizama wa ndugu wa karibu upande wa baba katika kuosha. Aswaba, watukufu wa Kiislamu, aswaba ni wanaume upande wa baba. Wanaume upande wa baba wanatangulizwa kwenye vitu vingi. Mathalan hapa katika kuosha wanatazama wanaume wa upande wa baba, mathalan kama ndugu wake na baba, mkubwa wake na baba, baba mdogo, baba mkubwa, ndugu wa baba yani, au watoto wao, yani wabinamu upande wa baba mkubwa, baba mdogo, au ndio wanatangulia. Kaka yake aliyekufa, yani mkubwa wake au mdogo wake, na kusudia akiwa ni mwanaume na wenyewe ni wanaume, hao ndio wanatangulizwa. Na hawa ndio ambao wanakuwa wanamrisi mtu. Hawa ndio wanamrisi mtu. Mtu akifa atarisiwa na kaka yake au dada yake au ami yake, ikiwa kama hana mtoto mwanaume. Na hawa ndio ambao wanasimamiaga ndoa, wanasimamia urithi, wanasimamia ndoa na wanatangulizwa hata kwenye kuosha. Na ndio maana utakutana upande wa wanaume, upande wa mama huwa hawaingii kwenye mambo mengi, hawarisi. Wanaume upande wa mama hawarisi. Mathalan mjomba harithi, hawawi mawalii pia, hata kuoshwa wanacheleweshwa. Thumma alajnabiyyu minhu, wakikosekana hao basi unaweza mkatizama watu baki, almuhimu aoshwe. Ndio maana Sheikh anasema wa hadha tartibu fi alawlawiyya idha kanu kulluhum yuhsinuna at-taghsila wa talabu bihi. Huku kutanguliza, yani kuwatanguliza tanguliza wa ni ikiwa kwamba wote wanajua kuosha na wana elimu ya kuosha na wako na uaminifu. Wa illa fa innahu yuqaddamu al-alimu bil ahkami at-taghsil ala man la ilma lah. Wa illa atangulizwe mjuzi kwa yule mwenye si mjuzi. Mfano akiwa baba yupo lakini hajui, tunamchukua yule ambaye yuko chini ya baba anajua. Mfano kama shekhe au mfano kaka yake ana ilmu, yani mkubwa wake au mdogo wake ana ilmu, baba hajui, anachukua yeye. Au ammi ni shekhe lakini baba na kaka yake hawajui kuosha, sijui babu yake hajui kuosha, sijui na huyo mwenye alihusiwa hajui, anachukua ami. Au hawa wote ndugu hawajui, lakini mtu baki ndio anajua, anachukuliwa mtu baki. Na ndio maana utakutana leo mara nyingi wenye kuosha hawafati taratibu, yani huu mpangilio haufuatwi, unafuatwa warabuni. Kwani kwa sababu inaonekana sisi wengi si watu wa madarasa, hatujui kuosha maiti. Hukumu nyingi za sheria haziendi gisi zinavyostahiki kwetu sisi. Kwa nini? Si watu wa madarasa, sisi ni watu wa mafilamu, watu wa mipira, mechi, watu wa maligala. Yaani mtu akiamka asubuhi anafikia kwenye ligala, anapiga stori mpaka usiku, darasa hasikiai. Unakutana mtu anakufa hajui kuosha, hajui mambo ya walii, hajui mambo ya usimamizi. Kisha al-adha wal-amar, lichungu zaidi, anakuwa mbishi, anabishana na wenye kujua. Wallahu almusta'an. Na ndio maana watu watabishana na Mungu siku ya Kiyama, watu wengine watabishana na Allah siku ya Kiyama. Ulifanya, Allah anakuambia nifanye, umefanya. Wallahi Allah, hapa wewe sio mimi Allah, hapo utakuwa umekosea. Yauma yab'athuhum Allahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay ala innahum humul kadhibun. Siku ya Kiyama Allah atafufua watu, watamwapia Allah anamwambia mtu kitu ana hapa sikufanya Allah. Amini Allah, mimi nimeona. Hapana Allah, hata unaweza kukosea. Mtu anabishana na Allah. Man nuqisha alhisab udhib, kama jinsi Mtume alivyomwambia Aisha radhiallahu anha, atakayebishana na Allah kuhusu hisabu, huyo ndio adhabu yake imepatikana hapo. Kwa hiyo tukufa Kiislamu, tuisome dini yetu ili mambo kama haya kisheria yawe na mpangilio. Leo ishafikia hatua shehe ndo anakuwa anafungisha ndoa, shehe anafungisha ndoa na yuko hapo baba wali yuko hapo, eti sisi sijui ile mukaddima ile khutbatul haja, mimi sijui inna alhamdulillah wa nahmadu, haijui. Kwa hiyo hivyo sijui ndo shekhe aozeshe. Huku ni kukosa kufuata madarasa. Ukiwekea watu hata masomo ya kusoma, watu wanakimbia, hawasomi shekhe. Akisha wanakuwa wabishi, ndio linasikitisha. Mtu angejijua akasema ewa na si hatujui, mwacheni shehe, afadhali kidogo anasikika, lakini hajui na anabishana. Sasa unajua basi shehe sio mmoja, sisi tunafuata YouTube. Elimu ya leo ni elimu pana. Mimi nisoma dini yote nimesoma Kifaransa, mwingine Kiingereza, hamtanidanganya kitu. Basi hiyo dini kwenda Warabuni tu. Dini kuvaa kilemba, hujui ndugu, acha ubishi. Adabu ya tatu, walmar'atu tughsiluha an-nisa wal aula bitaghsili almar'ati almayyita wasiyatuha. Na mwanamke vile vile kama mwanaume atangulizwe, yani mwanamke aoshwe na wanawake wenzake na atangulizwe yule aliyehusiwa, yani alikufa mwanamke. Fa in kanat awsat an tughassilaha imra'atun muayyana quddimat ala ghayriha idha kana fiha salahiyatun lidhalik. Ikiwa mwanamke alikufa akahusia mwanamama fulani ndio anioshe, huyo ndio tumchukue. Thumma ba'daha tatawalla taghsiluha alqurba falqurba min nisaiha, kisha waende vile vile wa karibu kama jinsi ilivyokuwa kwa mwanaume, amwoshe mama yake ndio atangulizwe hivyo hivyo. Falmar'atu tatawalla, hiyo ni adabu ya nne. Tukiboresha kwenye adabu ya nne, falmar'atu tatawalla taghsilaha an-nisa ala hadha at-tartib, والرجل يتولى تغسيله الرجال على ما سبق. Hivyo ndio kisi waoshwe hivyo. Ama adabu ya tano, yani maanake wanawake waoshwe na wanawake wenzao na wanaume waoshwe na wanaume wenzao. Hiyo ndio asli.